Hamjamboni Wakenya. Kama mnavyojua, mimi kama Innocent nataka kuwa rais wenyu wa tano, rais wa Jamhuri ya Kenya wa tano, the fifth president of Kenya. Na sasa kila kiongozi anakuwa na manifesto zake, na kwa hivyo ndio siku ya leo nimewakutanisha nyinyi wote hapa ili niwaambie manifesto yangu, na sio moja, ni manifesto nyingi. Ya kwanza, nikiingia tu hivyo kwa kiti juu kuna kuwa na uhusiano mwema baina ya Kenya na United States of America. Tutaenda America to time Fool's Day ifike, 1st April Fool's Day. Ikifika tu hivyo, tuende America, ama mimi niende America nikope trilioni 10. Na juu sisi wa Kenya tunapenda sherehe, tukuje tupige sherehe, tupige sherehe, tupige sherehe, na zenye zitabaki tugawane, kila mtu tugawane, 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 tugawane ile gayana ojithi, kila mtu aende na pesa zinatoshana na mwenzake, kila mtu aende na zake. Alafu sasa si watakuja kutuitisha ile siku yenye walikuwa wamepanga, sasa tunafaa kuwarudishia. Wakikuja kutuitisha niwaambie hiyo ilikuwa Fool's Day, kwa hivyo sisi tulikuwa tunawafool na nyinyi hamkufikiria hivyo, so mkatupea pesa. Kwa hivyo sasa sisi hatuna pesa yenyu juu ilikuwa tu ni mchezo, tulikuwa tuna joke, tulikuwa tunawafool. Kwa hivyo tutakuwa na pesa yao na hatutawapea juu hiyo ni Fool's Day. Unaona venye niko na akili. Ya pili, nasikia ikisemekana ati mtu akipata pesa anaambia ati ako na pesa kama mwizi. Sasa nitalegalize wizi.
Hey! Ayé mi tèmi.
Wizi itakuwa legal. Robbery itakuwa legal. Ili sasa kila mtu akuwe na pesa, kila mtu atajirike akuwe na pesa kama mwizi. Manifesto ya tatu, kila university zote hapa Kenya kutakuwa na degree ambayo inaitwa Bachelor in Robbery with and without violence. Na hiyo degree itakuwa ni mandatory, lazima kila mwanafunzi afanye, hata kama hujaenda high school umemaliza class 8 ukaacha uka drop out, lazima umalize na degree ya mwisho ambayo ni Bachelor in Robbery and Violence.
Baba, stop it there, stop it.
Manifesto ya nne, wa China hatutawadeport kwao juu tunataka hizo companies zao zenye ziko huku Kenya tuziibe juu sisi tutakuwa wezi. Kutakuwa na license ya wizi, so lazima tuibe kwa hizo companies zao zenye ziko huku Kenya. Manifesto ya tano na ya mwisho, lazima tutauza Waluhya wote TZ. Tutawauza Waluhya wote TZ na Wajaka wote tuwauze UG. Tukifanya hivyo, unajua Waluhya wanapenda ugali sana, kwa hivyo unga yetu itapata market wapi? TZ. Nayo nini, samaki zetu, juu Wajaka wanapenda samaki sana, samaki zetu zitapata market wapi? UG. So mimi niko na akili. So mimi nilichaguliwa kama the fifth president of Kenya. Asanteni sana Wakenya.